Wa meno limezua utata, kwani Wakenya wanapotafuta huduma wengi wao hujipata mikononi mwa madaktari bandia bila ya wao kujua, na matokeo huwa athari za baadaye ambazo ni mbaya. Kutokana na utata huo, Wakenya wamehimizwa wanapotafuta tiba ya meno basi watafute wataalamu wenye vibali ama leseni za kuhudumu. Kulingana na muungano wa madaktari wa meno nchini KDA, kuna uhaba wa madaktari wa meno nchini. Hivyo basi wametoa wito kwa serikali iweze kutoa fedha zitakazosimamia masomo ya wanafunzi wa vyuo vikuu ambako wanasomea taaluma ya meno.
Allegations of quack dentists are not actually allegations. They are actually true, because the level of malpractice that is existing in this country is immense. The Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, in tandem with the Kenya Dental Association, under the leadership of Dr. Kahura Mundia, has been working very hard to ensure that Kenyans are able to access information about who is a qualified dentist. As I said earlier, if a clinician is not qualified with a degree and licensed by the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, then this person is not supposed to be doing curative management in any facility.
And to remind Kenyans that it's always good to access care at the qualified practitioners' offices, because that's the most important thing. The best thing to do is to go see a clinician at any clinical facility that is registered by the Medical Practitioners and Dentists Council, because that is the retainer of a person who provides information of clarity regarding the persons who provide oral health care in the country.
Tuangazie mengine. Mhudumu wa afya.